Mwanamke yoyote anayetoka nyumbani kwake akaenda msikitini bila kuvaa hijabu analaaniwa na kila kiumbe anachokutana nacho. Mwanaume yoyote ambaye anayekubali mke wake anatoka nyumbani kwake anaenda barabarani bila kuvaa hijabu ya kisheria, aelewe kwamba madhambi yote atakuwa namba moja, na huyu mwanamke hatokubali kwenda motoni yeye mwenyewe bila kuwa na nani? Na mume wake. Ndugu zangu Waislamu, unaona tunda tutalipataje wakati maisha yetu mnayaona ndiyo haya? Hatuna uwezo wa kulingania tunachokula, hatuna Waislamu. Kwa hivyo tumuokope Allah tabaraka wa taala. Funga malengo yake ni uchamungu. Tusipopata uchamungu, tuelewe kwamba tutakuwa tunafanya kazi moja bure. Ndugu yangu Muislamu, mchana wa Ramadhani ni kufunga, usiku wa Ramadhani ni kusali. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika maneno mawili ambayo yanataka kufanana. Leo Waislamu tumekuwa wavivu wa kupindukia. Sala za tarawe, sala za tarawe ni vichekesho leo, vichekesho. Wanaume, msipokuwa makini, wake zenu na watoto zenu watawapeleka motoni. Eti leo mwanamke anakaa hapa Kanyosha, anaenda kusali tarawe Jabe, anaenda kusali tarawe Buyenzi, wa Buyenzi anakuja Kanyosha, huyu anakwenda huku, anatoka Mgisio eti naenda kusalia kule kwa Khalifa. Kule Mgisio hakuna msikiti. Haijuzu mwanamke aliyokuwa na mume wake kwenda kusali tarawe bila kuwa na mume wake. Na wewe mwanaume unayemruhusu mke wako au binti yako anatoka anakwenda, atakayokutana nayo yote yatakuwa juu ya kichwa chako siku ya Kiyama. Waislamu, mwezi wa Ramadhani mangapi yanatendeka machafu mabaya ya kuhuzunisha, sababu ya wanaume kutokuwa na msimamo katika dini, sababu ya wanaume kuto kujielewa. Mwezi wa Ramadhani wanawake wanakaa kama vipepeo. Mwanamke anatoka sana taka, anaenda sana taka, anarudi sana taka, hakuna tatizo la aina yoyote. Kisa na maana nilikuwa kwenye tarawe. Tarawe gani? Ibada nzuri ya mwanamke ni ya kuswalia nyumbani kwake. Ibada nzuri ya mwanaume ni ya kuswalia msikitini. Wewe kama unataka mke wako akasali tarawe, shikamana wewe na mke wako na binti zako, nendeni mkono moja kwa moja mpaka msikitini, wanasali unawalinda. La sivyo wasalie manyumbani kwa madhara na matatizo yanayopatikana mengi. Hawa vijana wengi wahuni, wahuni wote hawa, wengi wahuni. Mwezi wa Ramadhani wanafanya maajabu, mwezi wa Ramadhani wanafanya maajabu. Usipokuwa makini utatoa jina. Wengine watapanda mbegu, wewe utatoa jina, na majina hutoka mengi. Ndugu yangu Muislamu, vijana wa Kiislamu, usiku wa mwezi wa Ramadhani ni kuswali. Mtume anasema man swama Ramadhan, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani mchana akafunga imanan, akafunga kwa imani, wahtisaban, akafunga na akitaraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa makosa yake yote yaliyotangulia. Waman qama Ramadhan, na yule atakayesimama kisimamo cha mwezi wa Ramadhani akasali sala ya tarawih nyuma ya imamu mpaka kutoa salamu, akaamka usiku. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kulala. Waislamu tumelala sana.